Majina yangu ni Constantine Akitanda, mimi ni mshauri wa mawasiliano kwenye sekta ya kilimo hai nchini Tanzania, lakini pia ni mshauri wa mawasiliano kwenye sekta hiyo hiyo barani Afrika. Tumekutana na waandishi, lengo kubwa ilikuwa ni kuongeza uelewa kwenye masuala ya uandishi yanayohusu sekta hii ya kilimo hai. Unajua, moja ya mambo yanayotutisha leo ni kuibuka kwa magonjwa mengi sana ambayo ukiwauliza wataalamu hawasemi bayana, lakini watakuambia vyakula mnavyokula. Muwe makini na vitu mnavyokula. Sasa sio tu kuwa makini, tunapaswa tuwaeleze wananchi wetu kwamba vyakula tunavyokula vilimwe katika mfumo ambao ni hai, unaotunza ekolojia, unaotuhakikishia usalama baada ya kula, kwa maana sumu au kemikali unayoweka katika mmea, mwisho wa siku kuna ushahidi unaotuambia hii kemikali katika mmea imeishia wapi. Na je, wale wanaolima na kupuliza sumu, tunao utaalamu wa kiwango cha sumu kinachotumika kuulia wadudu au wakulima wanalima tu? Kwa hivyo haya mambo yote yameacha maswali mengi, na tumeona magonjwa mengi kama kensa yanaibuka. Hatuna ushahidi wa moja kwa moja kama vinahusiana na hizo kemikali zinazopulizwa na kuwekwa kwenye mazao. Lakini tahadhari ni muhimu. Wanasema wasiwasi ndio akili, sio? Sasa watu tumepata wasiwasi, lakini pia tuna call for more researchers, tufanye tafiti zaidi, tubaini matatizo haya chanzo chake ni nini. Lakini yote kwa yote nihitimishe kwa kusema tunahitaji kula vyakula vilivyo salama, na hili sio swala la mjadala. Chakula ambacho ukila hakikuachii mashaka, chakula ambacho ukila kinakufanya unakuwa salama ni jambo muhimu sana sana sana. Na sisi tunasisitiza katika kilimo hai kanuni zile kuu nne, lazima tujihakikishie pia kula chakula salama. Kwa hivyo nafikiri kwa kuanza na waandishi wa habari watatusaidia sasa kueneza habari hii ili kusudi tuweze kufikia malengo ya kuwafikia wananchi wengi. Wao wanafikiwa na habari za kilimo hai, na hata watunga sera tuweze kuwa na sera rafiki, sheria zinazoheshimu kilimo hai, lakini pia kuongeza wigo wa ulaji. Maana kwa sasa hata biashara yenyewe ya kilimo hai, walaji wengi wanaotambua thamani ya kilimo hai ni watu kutoka nje ya Tanzania, hasa Ulaya, ambao walishtuka kula vyakula vimewekwa kemikali na sumu sumu. Hao ndio wanaokuja na kuhitaji mazao mengi ya kilimo hai kutoka Tanzania. Sasa lazima tujenge hamasa kwa watu wetu sasa waanze kula vyakula vilivyo salama na vyenye viinilishe halisi. Anaweza akawa mengi. Kwa mfano, nyanya iliyotiwa sumu kwa ajili ya kukinga wadudu, hukuiosha vizuri, automatically utakula nyanya yenye sumu kwa sababu hukuiosha vizuri. Lakini pia hata ulipo mboga iliyopulizwa hizo sumu, unapuliza sumu leo kwenye mboga kukimbiza au kuua wadudu, kesho huyu aliyepuliza, kesho kutwa anachuma hiyo mboga na iingiza sokoni, anayeipika haifanyii usafi wa kutosha automatically. Lakini pia sumu inayobaki kwenye majani, unaweza ukaosha, lakini nyingine ikabaki kwenye majani. Tunakula tu, tunakula bila kujitambua. Kwa hivyo madhara lazima yapo. Siwezi kusema kuna madhara haya haya na yale, lakini madhara yapo. Hiyo utakubaliana na mimi. Watu wanasema sasa nguvu za kiume zinapotea, eh? Nguvu za kiume zinapotea. Tunasikia watu wanaagiza miti kutoka Congo. Hili ni tatizo, eh? Vijana wetu wengi, na juzi juzi kuna utafiti ambao sijui nani aliufanya, anasema wanaume wa Kinondoni wote wamechoka. Sijui walifanya nani, lakini ni maneno yamezubaa kwenye vyombo vya habari, anasema kwamba kuna matatizo. Na hata ukienda kwenye mahospitali yetu kuna shida hiyo ipo, eh? Sasa sijajua tu kama kuna shida tu ya nguvu za kiume au pengine hata nguvu za kike pia zinapungua, manake reproductive rate inaweza ikashuka. Kwa hivyo moja ya vitu ambavyo tunafikiri nadhani tunahitaji sasa tufanye utafiti wa kutosha, eneo la aina ya vyakula tunavyokula. Tumekuwa na magonjwa mengi ya kuongezeka vitambi, magonjwa ya moyo. Sehemu kubwa ni vyakula, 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 lakini hatujui ni vyakula vya aina gani. Sasa ni muhimu wakati tunajiposition kujua tunakula nini kwa ajili ya nini, eh? Punguza matumizi ya sukari, yatakuepusha na kisukari, unene ambao mwisho wa siku na kuepusha na maradhi kama kisukari na magonjwa ya moyo. Hili swala la nguvu za kiume kulihusanisha moja kwa moja na vyakula vilivyopandwa kwa kutumia kemikali siwezi kulisemea kwa sababu tunafikiri tu wataalamu wanaofanya tafiti, hasa wataalamu wa lishe, Wangeweza kulisemea, japo taasisi ya lishe na chakula imejitokeza hadharani na kusema kuna haja watu wageukie vyakula vilivyolimwa katika mfumo wa kilimo hai. Kwa hivyo hii nadhani inatuambia jambo fulani.
Kwa majina naitwa Richard Mhina, ni mkurugenzi wa shirika la Foresta Tanzania. Sasa tusipohakikisha kwamba ikolojia, mahusiano ya mimea na viumbe na sisi ni mazuri, kwa maana kwamba yanaweza kusapoti maisha ya sasa na ya kesho, na sisi wenyewe uwezo wetu wa kuchavusha, kama vile ambavyo tunaharibu mazingira, uwezo wetu wa kuchavusha na wenyewe huko kwa mashakani. Na siku hizi wakina mama wanalalamika sana, eti siku hizi eti wanaume nguvu zimeenda wapi? Ni kwa sababu ya lifestyle na namna tunavyokula na pombe tunazokunywa. Yote hayo yanachangia uchavushaji wa mwanadamu umeathirika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.